Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mwembe Madema mjini Unguja, kamanda wa polisi mkoani humo Awadhi Juma Haji amesema gari lililokutwa na mapolo hayo lina namba za usajili Z674 FY lenye rangi ya manjano.
Askari wa polisi waliokuwa doria katika mwambao huo walifanikiwa kukamata magunia mawili yalikuwa na dawa za kulevya aina ya bangi ambayo yalikuwa ndani ya gari yenye namba za usajili Z674 FY aina ya Pote ambayo ni rangi ya njano. Gari hilo ni mali ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma Hamisi Ali, ni mkazi wa eneo la Sebleni hapa Zanzibar.
Aidha, kamanda huyo amesema kuwa wanamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kutaka kujiua kwa kutokana na kusikia kwamba mumewe ameongeza mke bila kumshirikisha.
Kuna mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Bi Kombo Musa Hassani ambaye ni umri wake ni miaka 30, mkazi wa Mtoni Kidatu. Huyu mwanamama alijimwagia mafuta sehemu mbalimbali za mwili wake pamoja na maeneo miguuni, na baada ya kujimwagia alijipiga kiberiti, yani kujiwasha mwenyewe moto kwa lengo la kutaka kujiua. Na sababu ya kufanya hivyo ni baada ya kusikia kwamba mume wake ameoa mke mwingine bila yeye kushirikishwa. Kwa hiyo kutokana na wivu wa kimapenzi, basi aliona ni bora ajiue kuliko kuishi katika maisha ya ukewenza.
Hata hivyo, kamanda Awadhi amewataka waendeshaji wa magari ya wanafunzi kuacha tabia ya kuwajaza kwa wingi wanafunzi hao na kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani.
Imebainika kwamba haya mabasi yanayobeba wanafunzi, hizi school buses za kubeba wanafunzi wa nasari, wanafunzi wa shule za msingi na hata wa sekondari, baadhi ya magari hayo yamekuwa yakijaza, yaani yakiwa yanawajaza hao wanafunzi wengi mno kuliko uwezo wa magari hayo, jambo ambalo linahatarisha usalama wa wanafunzi hao, kwanza kwa kujazana mpaka wakati mwingine wanakosa hata hewa ya kutosha. Kwa hiyo jeshi la polisi tunatoa onyo waache vitendo hivyo mara moja, kwa sababu kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Na nimeshaelekeza mkuu wa usalama barabarani wa mkoa Mjini Magharibi kuendesha msako mkali sana kwa magari yote ambayo yanafanya makosa hayo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi likishirikiana na vikosi vingine limekuwa likifanya doria katika maeneo mbalimbali ili kubaini matukio ya kihalifu. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.